Hi, hello, welcome back. It has been a while. So we were, where were we? Oh yeah, now I'm in Nairobi. Nimeshafika Nairobi. That night we were received well. It was evening. We had our dinner and we went to bed. I was showed where to sleep. Nikaenda nikalala. Okay, the same room with the children, and also we slept with the mama, the granny to the children, the same room. So that late at night, nikaanza kusikia tumbo imenichoma. So nikashindwa what's wrong with me. It was a sharp pain, eh? So I thought maybe the food that I had eaten or something. And also I was confused. You know, you're still new, you don't know so many things in the house. So I woke up the mama. You know, now I had got used and nilikuwa nishazoeana na mama, the mama mwenye tumetoka naye nyumbani. So nilikuwa na feel free kumwongelesha. Alafu she was this a free person mwenye you can approach easily. So nikamwambia, mimi naumwa na tumbo. Akanisaidia, akanisindikisha nje. Nikaenda, they used, walikuwanga na toilets nje, pit latrines, eh? Zinaitwa hivyo? Yeah. So nikaenda outside. So venye nilirudi again nika feel another sharp pain. Nikashinda what's wrong with my stomach. Now ikaanza kukuja, naumwa na tumbo, natapika, nasikia a very sharp pain in my stomach, naumwa, natapika. So she asked me what's wrong, why, kwa nini unatoka toka nje sana sana? Nikamwambia mimi naumwa na tumbo na sijui ni nini. So me, I didn't know, because you know it was now my first time. Me, I thought these things, they just come so softly. Kumbe the floodgates of heaven had opened, and the rain had started to rain, and I didn't know. Me, okay, I knew, but I didn't expect that inakujanga hivyo na fujo. So mi nilikuwa nashindwa mbona hivyo. So nilikuwa natapika, I was vomiting, diarrhea, everything coming. So she talked to the mama of the house, and walinisaidia, they walinisaidia, and I was able to kujikinga mvua. So for that week, we reached there. The next day was on Monday, and mama of the house, fortunate enough, alikuwa she was on her leave. So nikakaa na tukakaa that week. So it was just my resting week, because okay, it was, I think it was also good because now I had time to rest. I rested that week, the whole of that week, but nilikuwa naonyeshwa tu kazi here and there, how the work is done and everything. So I was being shown around, and then I was taken to the school where the children go, because it was my time now I would be taking them to school. So I was taken there, I was shown, I was introduced to the teachers, and I was told I would be the one taking and picking the kids from the school. The firstborn was in class 5, second born class 3, and then third born pre-unit. Yes, there were 3 children. So after that 1 week, Mama came back to the village, and we remained with the Mama Mary. Mama Mary was a good lady. She was so nice. So after hiyo 1 week, nilikuwa nishafundishwa kazi and everything. So nilikuwa naamka 4:30 a.m. in the morning. Naamka na naekelea maji ya kuoga. Okay, the father never used to stay there. He used to work in Nakuru. So yeye alikuwa anakuja over the weekend peke yake. Saturday, alafu anakuja Friday jioni, anarudi Sunday jioni huko. So during the day, the week tulikuwa tu na mama na watoto. So nilikuwa naamka, I used to wake up at 4:30, naekelea maji ya kuoga, watoto lazima waoge asubuhi. So while the water nawasha jiko, hiyo 4:30 nawasha jiko, naekelea maji ya kuoga. While sasa maji inaendelea kuoga, kuchemka, na nawasha gas, naanza kupika breakfast. And also I used to prepare lunch for the kids because they used to stay in the school the whole day. So I could pack for them lunch and also breakfast. So I pack for them breakfast and lunch. Also I prepare after that, okay, naekelea maji while maji inaendelea kuchemka, nachota ya kwanza, The first girl anaenda kuoga, the one who was in class 5, at least huyu alikuwa anaoga peke yake. Huyu wa class 3 kuna times namsaidia, sometimes anajisaidia, anaoga mwenyewe. So huyu wa pre-unit ndo mwenye nilikuwa naosha. So wakati the first girl akimaliza akitoka bafu, the second girl anaingia, then the pre-unit boy naenda namuosha. The bathroom and toilets and latrines zilikuwa nje. They had been partitioned, the toilet and then the bathroom. So we used to bathe from outside. So that's how I used to manage. By around 6:30, I'm supposed to be done taking the kids to the school. So from Monday to Friday, that was my routine. Very early in the morning, I was so much organized. Okay, tulikuwa tunatumia hii clock, inaitwa clock ama saa hii ilikuwa inalia, inapiga kelele. So hiyo ndio ilikuwa natumia, nipewa hiyo. So 4:30 I'm up, nawasha jiko, naekelea maji ya kuoga, naendelea na kupika breakfast, lunch. So mama used to wake up at around 6 or sometimes 5:30. Okay, the first days she used to wake up with me to help me where I can't handle, but after some time she now after venye nilianza kucatch up akaona nime catch up, so alikuwa anaamka 6. So by the time she's awake, nimeshatengeneza watoto, nimewavalisha uniform, so ni kuwapeleka. By 6:30 na I leave the house taking the kids to the school. The school there, it was around 1 kilometer away. Yes, 1 kilometer, because nikitoka 6:30 nilikuwa narudi kwa nyumba 8. 8 ndio narudi. So shule tulikuwa tunafika around 7:30. So it's 1 hour walk, but walikuwa wameshazoea kutembea, so tulikuwa tunatembea na wao. Na nikirudi kwa nyumba, by the time narudi kwa nyumba 7:30, mama pia yeye ashatoka, because sometimes alikuwa anatoka 7, sometimes ananingoja nikifika ndio anatoka. So it used to be depend. Ana pia yeye anaenda shule. She used to teach in a different school from the ones the kids were learning from. So yeye anatoka anaenda, the whole of the day nabaki peke yangu mpaka around 3. So during the day kuna place tulikuwa tunaenda kuchota maji, Ngong River. Ngong River, so ilikuwa inapita hapo Ngong River yenye sasa ikifika Nairobi ni Nairobi River, I think. Yeah. So hapo ndio tulikuwa tunaenda tunachota maji ya kufua hiyo mto. Tunachota maji ya kufua. Maji ya kufua nilikuwa naenda huko na wheelbarrow, naeka mitungi kwa wheelbarrow, naenda nachota huko. Ya kukunywa tulikuwa tunachota kwa tap. Kuna tap ilikuwanga mahali hapo tu. Mtungi ilikuwanga 2 bob by then. I don't know nowadays. And my salary was how much? My salary was 500 shillings. Yes, 500 shillings. Hiyo ndio pesa nilikuwa nalipwa. Wow. But by then ilikuwa mingi by then. 202 ilikuwa mingi. I think so. Yeah, ilikuwa mingi. Yeah. But sasa it used to alternate. Leo nikipewa, next month inatumiwa madhe, in quotes. In quotes. I tell you why I'm saying in quotes. So after some time ndio nika realize, hey, hii pesa haifiki madhe. Na siku hizo unajua kukuwa na simu, so you don't know even kama pesa ilimfikia or not. So uko tu ile ya okay, ilitumwa. But anyway, vitu zingine unaachia tu Mungu. So that's when sasa after like the first month nilipewa pesa, nikaenda nikanunua rubbers za ngoma. By then they were being sold at 150 shillings. I bought the rubber ngoma shoes and slippers. At least now I had my own slippers. Sasa zingine, and also nilienda nikabuy nguo. Sasa my weakness was on buying clothes. Nienda kununua nguo, nanunua nguo zingine napata nimenunua ingine refu, ingine napata kuna siku nilinunua t-shirt ingine ilikuwa a very nice t-shirt but too short for me, hata haikuwa inaweza kuingia. But because nimependezwa tu na nini, I used to go to Kware Soko. For those who live in Rongai, you know the Kware Soko. So by the ile time naenda kuchukua watoto, sometimes najipanga because like in the morning after nikirudi napanguza nyumba, naosha vyombo. So nimebaki kwa nyumba peke yangu, naosha vyombo, nikimaliza naenda maji mtoni, kuja kufua nguo za watoto uniforms, because uniforms they used to be cleaned every day. So nikiosha za leo, zenye wameenda nazo wakirudi nazo nitaosha kesho. Sasa nikishamaliza kuosha uniform zao, hiyo nini nikimaliza, then naenda kwa tapi ya kuchota maji ya kukunywa na kuosha vyombo kwa nyumba, kuoga, nachota nakuja naeka.
Then now from there nikimaliza nguo labda zitakuwa zimekauka ama zitakuwa sijui, by the time I'm finishing, kama nguo zitakuwa zimemaliza napiga pasi. Nikimaliza lunch time sikuanga nakula kama mama yuko, sikuwa na concentrate sana. Kama Maria yuko sikuwa na concentrate sana nakula. So I just used to get busy myself. So by the time around 1 2 napiga pasi nguo, nimemaliza kupiga pasi nguo. Supper, Mama Mary used to come and decide what we cook. So at least there she used to help me what to cook for supper. She used to help me supper time. So 3 nimetoka tena nimeenda kuchukua watoto because they used to be released at 4. So by 4 I'm supposed to be at the gate. So nilikuwa natoka 3 naenda nachukua watoto 3, tunarudi nyumbani by 5 tumeshafika home. Nawaosha tena, naosha huyu mdogo na wengine walikuwa wanajiosha, but nawawekea, nawapelekea maji wanaoga. Okay, nikitoka home, nilikuwa nikitoka home nawasha jiko naekelea maji so that by the time nakuja itakuwa imechemka. So naacha jiko naekelea maji naenda kuwachukua. Nikirudi tulikuwa tunafika around 5, latest 5. That's the latest we can reach home. So from school nawaosha, then wanaoga wanavaa. Then by the time, okay, nilikuwa naanza na mdogo, so hawa wakubwa wakioga, mi nimemaliza mdogo nimemvalisha, naendelea kupika na supper na mam. So mam pia alikuwa anarudi by 4. Okay, mam shule yake haikuwa mbali sana kama hawa watoto. So yeah, at least alikuwa anarudi before the children, or sometimes achelewe, sometimes akiwa on duty, so sometimes alikuwa anachelewa. But most of the time alikuwanga around. Saturday alikuwanga anapika mwenyewe. When the husband is around, alikuwa anapika mwenyewe everything. Me, I could just do maybe cleaning, yeah, but cooking it was for her. And also hiyo Saturday nilikuwanga na nguo mingi za kuosha. So unaona I couldn't concentrate in the house because the dad alikuwa anabeba nguo of the whole week. So akirudi anarudi nazo zikiwa chafu. He used to work in Nakuru and the mom sa walikuwa anaishi Nairobi. So that is how I used to manage my work, everyday work. After 3 months nikaongezwa salary from 500 ikafika 800. So the 800 was improvement, eh? That was a good improvement. So but now ikifika 800, sasa hapo ndo nilianza kutuma pesa na post pay. Inaitwa post pay or money order. It used to be post pay or money order. I don't know. Whereby I could send to the poster and they send a notification through the school, the address of the school that I have put. So my mom anaenda na pick from the post after receiving the notification from the notification that she will be sent through the school. You know, umeka address ya shule, so walikuwa wanamtumia. So from there now is when I used to send money. I'll mention my mom more in these videos because as when we were growing up, girls tulikuwanga mostly we used to be with mom most of the times. So mimi most of my life I was mentored with mom because tulikuwanga na hiyo heshima between mom and dad. Kuna venye hata ukitaka kitu you go through mom. So mimi mostly I was mentored with mom than dad, because dad ilikuwanga ni rare occasions that maybe you could talk to him, maybe through mom. Okay, even though we were brought up, that's our upbringing. Most of the time we used to spend with mom than dad. And it was okay. Ilikuwa heshima for the girls. For the girls, it was a respect kind of. So that's why even a few people I've mingled with in my life, they usually wonder why I'm not that close with male gender. Because we grew up mostly with the mom, and then girls, as we were meant to be in the kitchen, like kitchen is the most place. Eh? So yeah, but anyway, that was those days. Eh? Siku hizi life has changed and everything has changed. So that was my daily chores every day, every day. And also I continued receiving those pains. Those pains were... But now after starting receiving my floodgates of heaven rain, sasa is when my eyes started opening. Now nikaanza kufeel, I started now feeling different. You know, when I see a male gender, it's not the same like the way I used to see them, like it's just normal, like it's just a normal person like me. Now I started seeing them in a different way. You know, now my body started misbehaving in a way that I didn't understand. That when I see a male gender, Let's meet in the next video. I'll tell you what happened after starting my blessings of rain. In the next video, I'll tell you what happened next. See you then. Have a nice time. Let's continue. Let's keep in touch. In case you have any question or comment, comment on the comment section. Let me pick it from there as we continue. Let's meet over the weekend. I'm a bit busy, so my next recording I will do it over the weekend. Have a good time. Bye. Toodles. Bye.